Naam, mashindano ya Samia Taifa Cup yamezinduliwa rasmi leo hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, tukishuhudia jumla ya mikoa 29 kutokea Zanzibar na Tanzania bara inashiriki mashindano haya kwa michezo mitatu tofauti, ukiwemo mchezo wa soka wanaume na wanawake, mchezo wa mpira wa pete kwa wanawake, lakini pia kutakuwa na mchezo wa riadha kwa upande wa wanaume na wanawake. Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Tanzania Bara, Innocent Bashungwa, amesema mashindano haya yanazidi kuimarisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwani wanamichezo kutoka mikoa yote ya Tanzania wanashiriki katika mashindano hayo ambayo yanaibua vipaji mbalimbali.
Ninafahamu kuna wanamichezo zaidi ya 200 kutoka Zanzibar ambao wanashiriki mashindano haya. Hii ni jambo kubwa kwa taifa letu kuona wananchi wa pande mbili za muungano wanashirikiana vyema kupitia sekta yetu ya michezo. Ni imani yangu kuwa katika mashindano haya tutaona ushindani mkubwa katika michezo yote mitatu na aliyejiandaa vyema ndiye atakayekuwa mshindi.
Mwanzo ni mgumu, tumekumbana na changamoto za hapa na pale kwa siku mbili hizi, lakini tunaamini kwamba changamoto hizi zitatatulika kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea na michezo hii kwa miaka inayofuata.
Leo yakiwa yamezinduliwa mashindano ya Samia Taifa Cup hapa jijini Dar es Salaam, lakini kesho kutakuwa na shughuli nyingine pevu, na mashabiki wa soka nchini Tanzania wanaisubiri kwa hamu mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kesho saa 11 kamili za jioni hapo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mimi Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.